Jumla ya magari 150 yamekamatwa ikiwa ni wiki moja tangu mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila kupiga marufuku gari ndogo maarufu kwa jina la mchomoko kubeba abiria. Haya yamesemwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, huku afisa mfawidhi kutoka mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu LATRA Emmanuel Sekelu akisema kwa kipindi kirefu wamekuwa wakitoa elimu kusisitiza wasafirishaji wa magari madogo kutoendesha magari yao kwa mwendo kasi.
Mpaka sasa jumla ya magari 150 yalikamatwa na kuchukuliwa hatua tofauti tofauti, ambapo magari yote haya ni yale ambayo ni maarufu kwa ajili ya michomoko. Wale tuliowakamata walio wengi, baada ya kuwakamata na kuwapa adhabu, hawajarudi tena barabarani. Hata hivyo, bado tuna changamoto ya wachache ambao wanaingia kwa lengo la kuiba, hasa hasa nyakati za usiku, kati ya Itilima, lakini kati ya Maswa na Mwigumbi, na kati ya Busega na Magu, lakini pia kati ya Lamadi na Bunda. Bado tunaendelea kusisitiza kwamba wafahamu kwamba agizo hili na utekelezaji wa maagizo haya ni wa kudumu. Kwa hiyo mtu asijidanganye kwamba labda hii itakuwa nguvu za soda, baada ya muda kadhaa ili zoezi litaisha nguvu au litaachwa.
Kipindi kirefu tumekuwa tukitoa elimu na kusisitiza hawa wasafirishaji wa vyombo vidogo kuacha tabia ambayo wanaifanya, kuto kubeba mizigo hatarishi, kuto kukimbia sana. Lakini sasa wanapokamatwa wanaandikiwa faini, wanapelekwa mahakamani, tunaona kwamba ile hali ya kubadilika inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo sasa serikali ikaamua kwa pamoja tuweze kuchukua maamuzi ambayo yatalinda ustawi na mafanikio ya wananchi wetu, kusitisha hivi vyombo kwa sasa mpaka hapo tutakapoona kwamba wamekidhi vigezo na usafiri huo mdogo uweze kuendelea.
Julai 13, 2022, mkuu wa mkoa wa Simiyu alitoa tamko la kuzuia magari hayo, uamuzi ulioungwa mkono na LATRA.
Gari zote aina ya michomoko kutokana na kutokutekeleza maelekezo waliopewa na serikali kwa zaidi ya nusu mwaka, kuendelea kuwa sababu ya ajali kwa kiasi kutokana na wao kutokutekeleza maelekezo hayo ambayo ingesababisha compliance. Sasa hizo gari kuanzia sasa hazipaswi kuonekana barabarani.
Katika hatua nyingine, wananchi wakatoa maoni yao kuhusu katazo hilo.
Walikuwa na haraka, hawezi kwenda kuchukua labda gari stand, gari kubwa, asubirie mpaka lijae ndio asafiri kwenda kwenye hizo shida zake. Alikuwa ni bora achukue hilo gari dogo ambalo linawahi kujaza kama sehemu yoyote, na anaweza akafanya kazi zake kwa muda wowote. Ulikuwa ni usafiri mzuri, lakini kwa sababu ya hayo matatizo yake kadhaa ambayo yalikuwa yanatokea ya ajali na nini na nini, kwa kweli sio vizuri kama ungesitishwa kabisa au ungeachwa kabisa kama hivyo walivyositishwa sasa hivi. Ni ungeendelea sema, au madereva wangekalishwa wakapewa semina ya nini, ya jinsi ya kuendesha vizuri kwa ustaarabu, kufuata sheria za barabarani, na wachukulie madereva ambao wamesomea udereva.
Chomoko kwa namna moja au nyingine ilikuwa inasaidia, hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kama sisi. Ile kuelewana kwamba nauli shilingi kadhaa na inafika kwa wakati, sio hizi gari nyingine kubwa kubwa hizi kufika kwake ni shida, na pia na nadra sana hata nani kupatikana ni shida shida, lakini hizi hapa zilikuwa zinasaidia sana, hata ile abiria tu watatu wanne ishatoka. Sasa kama gari kubwa kubwa mpaka timetable ikifika ndo inatoka, kama stendi ndo inaendelea na nani. Kwa namna moja au nyingine, kwa upande wangu mimi naona kwamba yani kama yani imetuathiri pakubwa. Ikiwezekana basi zirudi barabarani.
Mchomoko wenyewe ulikuwa usafiri rahisi, popote pale unahitaji kwenda unashuka hata njiani, ila penyewe mwendo kasi, kama kuna uwezekano madereva wanakalishwa wawe wanaendesha mwendo wa polepole. Wakati mwingine mabasi yanakataa kusimama, lakini mchomoko sehemu yoyote ile unasimama.
Kwa sasa magari yanayofanya kazi ni magari makubwa ikiwemo IC. Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringiraki.